Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu ambaye muda huu utatakiwa ufanye jambo moja la maksudi sana, nalo ni kuwa makini, kuzidisha umakini kwa ajili ya darsa hili adhimu kabisa. Kumbuka darsa ambazo zinasomeshwa hapa na Sayyid Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy ni darsa makini sana, darsa ambazo zilizokwenda shule na ni darsa ambazo ili uweze kufahamu ya kutaka uwe makini sana sana sana. Ni fani hizi ambazo tunazisoma katika Yanabiu Almaarifa, ikiwa ni sehemu kabisa kwamba ya darsa lako hili la kisima cha maarifa. Biaunillahi alkarim, tunaendelea katika mtiririko wa darsa zake Dr. Sheikh wetu huyu alimul ulam, mwamba huyu mwalimu walimu Sheikh Yusuf Diwani, ambaye amejitolea kuweza kutupa mimi na wewe taaluma kama hii bure kabisa, pasi na gharama yoyote. Insha Allahu taala. Wakati huu nikukumbusha kwamba tuna fani nyingi ambazo tunazisoma hapa hapa katika Yanabiu Almaarifa. Tunasoma fani ya sarfa, tunasoma fani ya nahau, tunasoma fani ya balagha, tunasoma fani ya mantiq, tunasoma fani ya usul fiqhi, tunasoma fani ya mustalah alhadith, ilmu almustalahi, tunasoma fani ya ulumu alquran, tunasoma fani ya ulumu alhujja, tarhu alhujja, na baadaye pia somo la khawasul Quran litakuja. Kwa ala kulli hali kwamba hapa kuna fani mbalimbali mbali. Na yote haya mwalimu ambaye anayetufundisha fani hizi ni doktori wetu, shekhe wetu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Alghazaliy. Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi na tuhifadhie, aendelee kutupa darsa hizi. Kwa wale ambao watakuwa wako makini na wako serious kujifunza, watafahamu mengi sana. Angalia katika ubao hapa pameandikwa anwani gani leo? Leo tupo katika darsa maalum lenye anwani hii, ilmu an-nahwi, kwa maana ya elimu ya nahwi. Na nahwi manake ni mifano, nahwi manake ni mfano. Kwa hiyo ukisikia ilmu an-nahwi manake ni elimu ya mifano, kwa lugha nyepesi, kwa kufasiri neno kwa neno, ilmu nahwi ni elimu ya mifano. Kwa kupitia elimu hii utapata kufahamu mifano mbalimbali ambayo inaweza kuongoza katika kufahamu muradi wa maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa kuna neno la pili linafuata ni qawaid, ambalo utafahamu. Nilisema kama ukiona qawaid, manake lazima ukishaona qawaid basi kitachofuata kutakuwa na vipengele zaidi ya kimoja. Ndio maana ukaona hapa tuna 31, 32, 33. Ina maana leo mwalimu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akimwafikisha, atatusomesha kipengele cha 31, 32, 33. Haya yametokana nini? Yote haya yamekusanywa katika neno qawaidu. Kwa hivyo biauni llahi alkarim, kwa wakati huu naomba nimwite, nimuinue mwalimu Sheikh Yusufu Mshindo Diwani ili aje mara moja kuweza kutupa darsa hili. Naam, karibu Sheikh wangu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu katika grupu letu la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa. Na leo tunaendelea katika ilmu nahwi, kwa maana ilmu hii ya nahau, na kitabu ambacho tunachosoma ni kitabu kinachofahamika An-Nahwu al-Wadih fi Qawaidi al-Lughati al-Arabiyya lilmadaris al-Ibtidaiya. Lakini tumeanza katika kanuni zinazopatikana katika juzuu ya pili ya ibtidaa, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na salama tutaendelea mpaka thanawi na mbele zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yakumbukwe tu haya ni matunda ambayo yanatoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Hii tunaikusudia ni chuo cha Ghazali Muslim School katika mji wa Kigoma, maeneo ya Kabondo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajaalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya malezi ya Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika tukiwa katika malezi ya Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi mashekh zetu hawa, awape neema nyingi kutokana na kile walichotupa, nasi leo tunapata kuweza kuyatoa mawili matatu katika hayo. Allah awape kheri nyingi hapa duniani na awape kheri nyingi akhera kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, katika fani ya nahau kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vizuri, tulianza kutazama anwaul bina, aina za majengeo, kisha tukaja al-ahwal, zile hali za majengeo yenyewe. Sasa leo biidhnillah tutasoma kanuni tatu, kwa maana kanuni ya 31, kanuni ya 32 na kanuni ya 33 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana neno likawa alqawaid. Alqawaid tunasema jamu taksir bihi alif zaid ba'dahu harfan, kwa maana tunasema ya kwamba ni jamu taksiri ambayo imekuwa na alifu, baada ya alifu iliyozidi kukawa na harufi mbili miongoni mwa harufi za msingi wa neno hilo. Kwa hiyo tunasema katika kanuni ambayo tunakwenda kuisoma leo, tunasema al-ahwalu allati ta'tari awakhir al-kalimati al-mu'raba arba'un wa hiya ar-raf'u wan-nasbu wal-jarru wal-jazmu wa tusamma anwa' al-i'rab. Hii ni kanuni ya mwanzo ambayo tunakwenda kuisoma siku ya leo. Tunasema al-ahwalu allati ta'tari awakhir al-kalimat, hali ambazo kanuni ya hali hizo zinaweza kujitokeza, kwa maana kuzukazuka mwishoni mwa maneno almu'raba, maneno yenye tabia ya kuirabika, yani kubadilika badilika mwishoni mwake. Arbaun, hali hizo huwa ni nne. Katika kanuni iliyopita tulisoma hali za bina, ahwalul bina, hali za bina, hali ambazo tulazimu awakhira alkalimati almabini, yani hali ambazo zilizokuwa zinalazimisha mwishoni mwa maneno yaliyojengewa. Lakini leo tunasoma alahwalu allati ta'tari awakhira alkalimati almu'raba arbaun, ya kwamba hali ambazo zinazojitokeza zinazozukazuka mwishoni mwa maneno yenye tabia ya kubadilika badilika, arbaun, hali hizo ni hali nne ndizo ambazo huwa zinajitokeza katika maneno yenye tabia ya kubadilika badilika. Wahia, nazo hizo hali nne ni zipi? Ya kwanza arrafu, tunasema ni dhamm. Rafu ni dhamm ambayo inaweza kubadilika ikawa haraka nyingine, na inaweza ikabadilika ikaenda katika haraka nyingine, na hii ni kutokana na mahala ambapo ilipokaa katika sentensi. Lakini kadhalika wanasbu na fatha. Fatha nayo inaweza ikabadilika kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine, mahma taghayyuri almakan, kwa ni jinsi ambavyo inavyobadilika sentensi. Waljarru na kasra nayo inaweza kubadilika mahma taghayyuri at-tarkib. Lakini waljazmu na sikne nayo inaweza kubadilika mahma taghayyuri almakan. Watusamma anwaa al-i'rab. Na bila shaka hivi vitu vinne, kwa maana dhamma, fatha, kasra na sikne, hizi zinaitwa anwaa al-i'rab, ndiyo aina ya i'rab ya yale mabadiliko yanayopatikana, ndio aina zake ni hizo nne tu, hakuna aina zaidi ya hizo nne. Lakini kadhalika katika hali ya namna hii, wakati tunasema hivi, hizi ni hali ambazo zinakuwa mwishoni mwa maneno yanaitwa mu'raba, yanayoirabika. Mfano, mtu anaweza kusema yadhhabu. Yadhhabu ni neno ambalo tumeona mwishoni mwake hapa lina dhamma, lakini kadhalika inaweza kuingia lam, ikawa lam yadhhab, inabadilika kutoka kuwa na dhamma Inabadilika kuwa na sikne, lam yadhhab, au inaweza kuingia lan ikawa lan yadhhaba. Kwa mazingira kama haya, hizi ni hali ambazo tunasema allati ta'tari awakhir alkalimati almu'raba, ni hali ambazo zinazozukazuka mwishoni mwa maneno yenye tabia ya kuirabika. Maneno yenye tabia ya kuirabika, kubadilika badilika, hali zinazozuka ni hizi katika hali za namna hiyo. Sasa kadhalika tunasema tusamma anwaa al-i'rab, hizi ndio zinaitwa aina ya irabu, aina ya mabadiliko mabadiliko katika hali za namna hiyo. Umeliona neno yadhhabu lina dhamm, alafu ikaja lam yadhhab lina sikne, alafu ikaja lan yadhhaba lina fatha. Kwa maana hiyo ili neno tunaita alkalimatul mu'raba. Ni neno ambalo lina uwezo wa kubadilika badilika. Sasa hali zake ndio tunazozisoma. Maana katika kanuni iliyopita tulisoma neno mu'raba ni neno gani? Ni neno ambalo linabadilika mwishoni mwake kutokana na namna ya kubadilika sentensi au namna ya kubadilika sehemu. Sasa leo tunasoma hali zake, hali za mabadiliko yenyewe ambayo ni dhamma, ni sikne na ni fatha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kanuni ya pili inasema alamatul i'rab al-asliya arba'un, alama ya irabu za asli ni nne. Alama za irabu za asli, yani asili yake kabisa, kuna alama nne nazo, wahia adhamma, nayo ni dhamma, yani alama ya kwanza ni dhamma, lakini kadhalika walfatha na fatha, walkasra na kasra, wasukunu na sikne. Hizi ni alama za asli, zinaitwa alama za asli za i'rab, za yale mabadiliko mabadiliko, tunaita ni alama za asili. Lakini wayanubu kadhalika wayanubu anha, tunasema kadhalika vile vile katika mazingira kama haya hukaa sehemu yake au huwa naibu wake. Hizo alama nne tulizozitaja zinaweza zikapata naibu wake, alamatun ukhra, kwa kupatikana alama nyingine, tudhkar fi mawadhiha, hizo alama nyingine zinazotajwa katika sehemu zake. Mfano neno jara, neno yajri, yajri anakimbia, ikiingia lamu itakuwa lam yajri, lam yajri katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lam yajri, lam tusema harfu jazmi wa nasbi wa jazmi, lam harfu nafi wa jazmi tajzimu fi'l mudhari wahid, yajri fi'l mudhari majzumu bilam wa alamatu jazmihi hadfi harfu al-illa. Tutasema hivyo alama ya jazmi yake ni kule kuondoshwa ile harfu ya illa ambayo ni ye, kwa sababu haraka iliyokuja hapo ni haraka ambayo inaonyesha kuna ye iliyoondolewa. Sasa ndio maana tunasema wayanub inaweza kukaa naibu wake alamatun ukhra tudhkar fi mawadhiha, alama nyingine ambazo zinatajwa katika maweko yake katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema arrafu, dhamma wanasbu na fatha yashtarikani fil asma'i wal af'al. Dhammu na fatha vinashirikiana katika vitendo na vinashirikiana katika majina. Ndio maana tukaona yadhhabu kuna dhamm na tukaona lan yadhhaba kuna fatha. Sasa dhammu inaweza kuwa katika majina. Mfano ukasema almau, almau adhbun, maji ni matamu. Adhbun, almau adhbun, maji ni matamu. Hili ni jina, tumeona u ina dhamu, lakini kadhalika inaweza ikashirikiana pia na fatha. Sharibtu lmaa, sharibtu lmaa aladhba, anasema sharibtu lmaa aladhba, nimekunywa maji matamu. Sharibtu lmaa, tunaona hii maa Imepata fatha. Wakati huu tunaona mau imepata dhamma. Ndio maana tunasema arrafu wan-nasbu yashtarikani fil asma'i wal af'al, kwa maana fatha na yani dhamma na fatha, hivi viwili vinashirikiana katika majina na katika vitendo, kama tulivyoona yadhhabu na tulivyoona yadhhaba na tukaona almau tukaona almaa. Hizi zinashirikiana katika majina na vitendo. Lakini waljarru yaktasu bil asma, lakini kasra yenyewe inahusu majina peke yake, hakuna kitendo chenye kasra. Ukasema labda kuna kitendo utakuta yadhhabi, hamna. Lakini utakuta mai, almai utaikuta hivi, utaikuta kutokana na maweko ya sentence mahala ilipokaa. Anasema yastahimu alwaladu ala alma au fil ma, yastahimu au yaishu samaku fil mai. Kwa hiyo utakuta ikishaingia fil mai inakuja katika hali ya namna hiyo, kwa hiyo inakuwa na kasra. Ndio maana tukasema waljarru na kasra yenyewe, kasra hii yaktasu bil asma, inahusishwa katika masala majina tu. Kasra haingii katika kitendo cha aina yoyote. Kama yaktasu aljazmu bil af'al, kama jinsi ambavyo tunaona sikne inahusika katika vitendo peke yake. Huwezi kukuta jina lina sikne mwisho, hakuna. Bali ni sikne inahusika katika masala ya vitendo. Tumeona lam yadhhab, la tadhhab, unaona kuna sikne mbele, hii ishara ya kwamba hii inahusika na masala ya vitendo peke yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa mazingira kama haya, ndo maana tumeweka hapa kanuni hizi ili twende sambamba na kuweza kuyafahamu mambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Mifano ipo kadhaa. Mfano tunasema atairu yahum, ndege anaogelea. Almau adhbun, maji ni matamu. Alhisanu jamihun, farasi ni mwenye machachari. Wakati tunasema hivi atairu, tunasema ismu mubtada'i marfuu bidammati dhahira fi akhirih, yahumu fi'lu mudari' marfuu bidammati dhahira fi akhirih, wal fa'il dhamiru mustatir taqaddiruhu huwa, wa jumlatu min fi'li wa fa'il fi mahalli raf'i khabaru mubtada' marfu' bidammati dhahira fi, yani bidamma, katika hali za namna hiyo. Wa jumlatu min jar, yani min fi'li wa fa'il fi mahalli arrafi. Unaona mahali hiyo ndo tunasema wayanubu anha alamatun ukhra tudhkar fi mawadhi'iha. Inawezekana ikakaa katika sehemu ikawa ni naibu ya alama nyingine zilizotajwa katika mawadhi'i zake. Ndo tunasema jumlatu min fi'li wa fa'il fi mahalli raf'i khabaru mubtada, wa jumlatu min fi'li wa fa'il fi mahalli raf'i khabaru mubtada. Tunasema hivyo katika hali za namna hiyo. Almau adhbu alhisanu jamihu. Raaitu ta'ira yahum. Raaitu fi'lu madhi mabni ala sukun biitisalat bihi ta'u dhamir raf'i albariz mabni ala dhamm fi mahalli raf'i fa'ilu ana. Unaona raaitu inakuwa fi mahalli raf'i, fi mahalli raf'i fa'ilu ana. Kwa hiyo wayanubu anha alamatun ukhra tudhkar fi mawadhi'iha. Badala hizi alama za asli, kuna alama nyingine zinakuwa ni naibu ya hizi alama za asili, zinatajwa katika maweko yake katika hali ya namna hiyo, kama ni fi mahali rafi au fi mahali jazmi au fi mahali jarri, inategemea na mahala ilipokaa sentensi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mfano, nadhartu ila at-ta'iri yahum. Nadhartu fi'lu madhi mabni ala sukun biittisalat bi ta'u dhamir raf'i al-bariz mabni ala dhamm fi mahalli raf'i fa'ilu ana ila harfu jar mabni ala sukun at-ta'ir ism majrur bi ila wa alamatu jarrihi al-kasratu dhahira fi akhirih wa jumlatu min jar wal majrur fi mahalli nasbi maf'ulun bihi, fi mahalli nasbi maf'ulun bihi fi mahalli nasbi wa yanubu anha alamatun ukhra tudhkar fi mawadhi'iha fi mahalli nasbi maf'ulun bihi mansub.
Lakini yaishu samaku fil ma, nazala alfarisu ani alhisan, yuqidu aliyu almisbah, tazhafu aljunud, turiqu alashjar, lan yuqid aliyu almisbah, lan tazhafa aljunud, lan turiqa alashjar, lam yuqid aliyu almisbah wa halumma jar. Hii ni katika mifano ambayo tumetaka kuiweka ili iweze kufahamika kwamba alama au hali ambazo zinazozuka mwishoni mwa maneno yanayoitwa mu'raba ni hali nne tu, ambazo ni fatha ambayo tunaita ni rafu ambayo ni dhamma, na ni fatha ambayo ni nasbu, ni jarri ambayo ni kasra, na jazmu ambayo ni sikne. Na hizi zote ndio tunaita alama za i'rab, alama za yale mabadiliko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuende sambamba biidhnillah katika darsa zetu, mazuri na makubwa yanakwenda kupatikana biidhnillah alkarim inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, wallahi raha juu ya raha, nasema vita ala vita. Ukisikia vita ala vita, maana yake ni mambo juu ya mambo, majambo juu ya majambo. Mwalimu amecharuka, mwalimu ameingia ndani, amezama akitufafanulia mambo mbalimbali katika ilmu hii ya nahau. Kuna jambo hapa ambalo mimi nataka tujifunze na wewe nikukumbushe, na mwalimu hapa ataweza kuweka taaliq ikifika sehemu panapokuwa pana haja hiyo. Katika ukisoma hii 31 imesema la ahwalulati, kwamba hali ambazo taatari ambazo huwa zikichomoza au zikithibiti awakhira kalimati, mara kwa mara zikionekana zinachomoza mwisho wa maneno almu'raba, maneno ambayo yana tabia ya kubadilika badilika, kwamba ni hali nne: ni rafu, nasab, nasbu, jarru wa jazm. Sasa watu sama anwa al-i'rab, kwamba hizi rafu, nasbu, jazmu na jarru, kwamba ndio huitwa anwa al-i'rab.
Anwa' al-i'rab.
Jambo la msingi la kujifunza, kuna kitu hapa mifano shekhe ameitoa, na mimi kuna jambo nataka nilizungumzie. Shekhe akatoa mfano wa ya dhahabu, akatoa mfano lam yadhhab, yani lam yadhhab bisakni, akatoa mfano lan yadhhaba. Hapa ametupeleka katika rafi kwa maana ya dhammu, akaja katika jazm kwa maana ya sakni, akaja kwenye nasb kwa maana ya fatha. Sasa kumbe kanuni namba
Tatu.
33 kwa mujibu wa mwalimu anatuambia kwamba hizi watu wa fani kumbe wamezigawanyisha kwamba arrafu wa nasb yashtarikani fil asma.
Sahih. في الأسماء والأفعال.
Allahu akbar, kwamba kumbe hizi rafu kwa maana ya dhamm na nasb kwa maana ya fatha, hivi viwili vyenyewe vinafanya kazi sambamba katika maeneo mawili. Ufika sehemu hapana, vinafanya kazi katika ndio katika majina na vitendo, kwa mujibu wa mwalimu kama nilivyomuelewa. Nataka nikuweke sawa sawa mpenzi msikilizaji na mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, ili tupate kujifunza kitu. Sasa basi, ikiwa dhammu na fatha vinafanya kazi kwenye majina na kwenye vitendo, lakini sehemu zingine tukaambiwa ukiona jarru na jazmu hivi vimegawanywa, kwamba jarru ikawa ni mukhtas kwa asma'i peke yake, kwa maana ya kasra imehusishwa katika majina peke yake, jazmu ikahusishwa katika vitendo peke yake.
صحيح. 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 Peke yake. Naam.
Mwalimu hapa kuna kitu alinifundisha hapa muda huu, sehemu lam yajri, akasema hapa tumeona ilitakiwa kwa sababu imeingia lam kisheria, ilikuwa tuone hapa mwisho kuna nini? Kuna jazm, kwa maana ya lam ni harfu ya nafi wa jazm wahid, lakini tukaona kwamba hakuna sakni, lakini kuna kasri.
وتجزم فعل مضارع. صحيح. كسر.
Lakini katika irabu mwalimu akasema hii ina maana majzum wa alamati jazmihi hadfu harfu illa, na kwamba kumbe wakati mwingine zinabakia hizi kasra kama ishara ya kufanya wewe ufahamu kwamba hapo mbele kuna nini kilichoondesha.
حرف العلة. صحيح.
Kwa nataka mwalimu atuambie ikiwa hii ni ishara kwa ajili ya harufu ya ye, nataka tujue fatha ni ishara kwa ajili ya harufi gani kama itabakia, lakini pia dhamu ni ishara kwa ajili ya harufi gani kama tutaiona.
صحيح. Sahihi kabisa.
Kwanza mimi niseme huku katika hii kanuni tulienda mbali kidogo.
Naam.
Tulienda mbali kwa sababu haikuwa kanuni yake, bali tuliingiza kama sehemu ya chombwezo tu fulani.
Naam. Taban taban taban
Kwa tunaposema lam yajri, yajri ni fi'lu mudari majzumu bilam wa alamatu jazmi hadfu harfi al-illa wa hiya al-ya wal kasratu qabla harfi al-mahdhuf dalilu ala al-ya al-mahdhuf.
taban.
Na hii kasra kuwa hapa ni dalili kwamba kilichoondolewa hapa kilikuwa ni yeye, kwa sababu yeye jinsi ilivyo, yani yeye kasra ni harufi ambayo inatamkia yeye ilikuwa mbele yake, lakini kama itaonekana imebakia fatha, manake ni dalili ya kwamba kilichoondoshwa ni alifu, kilichoondoshwa ni alifu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Lakini kama itabakia dhamma, ni dalili ya kwamba kilichoondoshwa ni wau, kwa sababu wau ndo ambayo ni dhamma, ni haraka ambayo inatamkia wau.
Taban
Lakini kadhalika na fatha ni haraka ambayo inatamkia alifu.
taban.
Kwa mazingira kama utaona imekuja yani majzumu bilam wa alamatu jazmihi hadfi harfu al-illa wa dhammatu qablahu dalilu ala harfi al-mahdhuf wa hiya alwaw. Utasema wau kwa sababu ya kuwa na dhamma. Mfano yad'u, ukaona lam yad'u, yad'u, lakini lam yad'u, lam yad'u.
Allahu akbar, Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo utasema lam yad'u ni fi'lu yani majzumu bila wa alamatu jazmi harfi al-illa wa dhammat qablaha dalilu ala alwawi al-mahdhuf, ni wao iliondoshwa, ndio maana imebakia katika hali za namna hiyo. Tayib, aiywa,
Mashaallah mwalimu, asante sana. Wallahi nikwambie kwamba nimuulize tu mwalimu kwamba kanuni yake ipo, tutafika huko mbele kwenye hiyo kanuni.
tutafika katika kanuni yake. Sahihi, naam,
Basi hii ni ishara njema kwamba mambo ni mazuri, na kumbuka tu kwamba hizi alama zimegawanywa. Fatha na dhammu zinafanya kazi katika vitendo na majina, lakini kumbuka kwamba kasra inafanya kazi katika majina peke yake.
sahihi, peke yake, sahihi,
Jazm kwa maana ya sakne inafanya kazi katika vitendo peke yake.
sahihi, naam.
Kwa hiyo kwa mazingira haya, somo la leo mimi na wewe tumejifunza masala ya msingi sana, na shekhe amechambua hapa, kwa sababu darsa bado zinaendelea. Nikwambie tu kwamba nahau ina raha, binafsi naanza kutaradhadh, nasikia ladha, nawe pia kaa mkao mzuri, ladha zinakuja hapa. Shekhe ndo kwanza tupo kwenye ibtidai, huko mbele huko patamu zaidi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya fani hii namuuliza mwalimu, nini kinafuata? Fani gani inafuata muda huu?
Kuja sarfa.
Sarfa. Fani ambayo inakuja kwako ni sarfa. Kaa mkao mzuri kusikia sarfa, machambuzi ya sarfa ndio yanakuja muda huu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.